Yo, eyo, eyo, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tukiwa tunacheka kazi kali kama hizo, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access hivyo yani. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu hivyo. Bana, kila mtu anafahamu kabisa kwamba sasa hivi ni mwezi wa 12 na tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2019. Sasa kuelekea mwishoni mwa mwaka 2019 zimeanza kutajwa zile listi za watu ambao walifanya vitu bora kabisa katika nyanja tofauti tofauti. Kwa mujibu wa gazeti la Afro Magazine, Afro Magazine ni gazeti kongwe hapa Afrika ambalo limekuwa likitoa detail tofauti tofauti kuhusiana na wasanii pamoja na watu maarufu katika nyanja tofauti tofauti, likitoa taarifa zao muhimu, most especially mwishoni mwa mwaka. Yani limekuwa likitaja watu ambao wamefanya vizuri and all that. Listi ya kwanza imetoka ambayo ni listi ya ngoma ambazo zimetazamwa sana katika mtandao wa YouTube, na tayari Tanzania tumekimbiza kiukweli, kwa sababu jina la Diamond Platnumz aka Simba, Young C Oze, Chibudi Chibude ameonekana katika ile listi hiyo mara nne tofauti, kwa sababu ngoma ambayo Diamond Platnumz ameimba mwenyewe inafahamika kama The One imeshika namba 9 katika listi hiyo, ambapo ilipandishwa Aprili 21 mwaka 2019 na imefanywa na director Ken all the way from Zoom Production. Video hiyo ya The One ambayo imeshika namba 9 ilishutiwa Morogoro, Bagamoyo pamoja na Tanga. Lakini jina la Diamond kwenye listi hiyo limeonekana katika namba 5, ambapo ngoma ya Rayvanny ambayo inafahamika kama Tetema ambayo ilimshirikisha Diamond Platnumz imetazamwa na watu milioni 34 katika mtandao wa YouTube na ilipandishwa Februari 7 mwaka 2019 na video imefanywa na Kenny. Jina la Diamond Platnumz limetokea tena katika namba 2, ambapo ni ngoma ya Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa ambayo video imetazamwa na watu milioni 40.6 na ilipandishwa Januari 9 katika mtandao wa YouTube mwaka 2019 na video imefanywa na Kenny chini ya Zoom Production, na jina la Diamond limeonekana katika namba 1 ambayo ndo video ambayo imetazamwa na watu wengi kwa Afrika kwa mwaka 2019 inafahamika kama Yope ambayo ni Innoss'B featuring Diamond Platnumz. Video ilipandishwa katika mtandao wa YouTube tarehe 7 Septemba mwaka 2019 na video imefanyika chini ya Zoom Production na Kenny. Kwa hiyo hiyo ni list ambayo ni ndefu kiukweli, kwa sababu nimeshakuandalia video. This time around Diamond Platnumz amevunja tena rekodi, kwa sababu gazeti la Afro Magazine limeweza kutoa list ya wasanii 5 bora ambao wamefanya vizuri, yani list ya wasanii 5 bora wa Tanzania ambao wamefanya vizuri kimataifa, na list yenyewe ndo kama hii hapa. Bana, katika namba 5 ameshika mtu mzima Rayvanny all the way from WCB. Ni kutokana na ngoma yake ya Tetema pamoja na vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya imemfanya aweze kuhiti kimataifa mwaka 2019. Na namba 4 ameshika mtu mzima Vanessamdee. Bana, mwanadada tumeona ni juhudi gani amekuwa akizifanya kwa mwaka 2019. Ameweza kufanya matamasha tofauti tofauti ndani na nje mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimemfanya atajwe na ile gazeti kama mwanamke pekee katika listi hii au mtu ambaye amesikika sana kimataifa kutokea Tanzania na akashika namba 4. Bana, na namba 3 amepewa mtu mzima Alikiba. Alikiba ni kutokana na zile kazi ambazo amekuwa akizifanya, kazi kali, na ameweza kufanya vitu vikubwa kabisa katika muziki, na tunafahamu kwamba Alikiba anasimamiwa na lebo kubwa Afrika ambayo inafahamika kama Rockstar 4000. Namba 2 ameshika mtu mzima Harmonize. Tunafahamu kabisa Harmonize alianza kusimamiwa na lebo ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, au wengi wanapenda kumuita Simba. Baada ya kuondoka katika lebo hiyo ameanza kujitegemea na amekuwa akifanya mambo makubwa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimemfanya aingie kama namba 2 kwenye listi hiyo ya watu ambao wametrend sana kimataifa kwa mwaka 2019. Bana, mtu mwingine ambaye ametrend na ambaye ametajwa ni kama namba 1 msanii kutoka Tanzania ambaye ametrend sana kimataifa, yani list inahusu watu wa Tanzania sasa. Kwa hiyo Afro Magazine wameweza kuitazama sana Tanzania kwenye hii list. Ameshika mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa lebo ya WCB Wasafi. Na hiki kimekuwa ni kitu kikubwa kabisa kwa Diamond Platnumz na ameweza kuwashukuru mashabiki kupitia ukurasa wake wa Twitter. Bana, tuendelee kuwasupport wasanii wetu. Mimi najua na maoni, tuweze kuweka maoni yako kwenye comment section. Boom shaka.